Yako kwa hiki ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kuwakumbuka wasanii ambao wametangulia mbele za haki. Imekuwa ni kwa muda mrefu sana sanaa ya Tanzania haifanyi mambo kama haya, imekuja mwaka wa kwanza kabisa tunakishuhudia hichi kitu. Kwako wewe ina maana gani na umeichukuliaje pia?
Kwanza kwa walioandaa wamefanya kitu kizuri sana, lakini pia inaweka alama kwamba kama itakuwa sio wao, lakini tayari washakuwa wameshatengeneza njia kwa kuweka alama kwa wasanii wa tuseme tu wakongwe, wasanii ambao wametangulia mbele ya haki, lakini wamefanya mambo makubwa katika tasnia mbalimbali. Na ukizingatia haijabezi kwamba ni watu fulani au wasanii fulani tu, waweza wanamuziki au waigizaji, ni watu pia mashuhuri, wanamuziki, wasanii, waimbaji, watu mashuhuri, watangazaji. Na kama unavyoona kwa kweli sisi kwa wasanii ambao tulioko hapa na hiki tunachokiona ni faraja kubwa sana kwetu, na tunakumbuka kwa wale ambao tumefanya nao kazi katika kipindi cha hapo nyuma.
Okay.
Yeah.
Kumekuwa na makundi kama ulivyozungumza hapo katika hili pia hatujaona kabisa ya kwamba wasanii wa muziki fulani ama si wa sanaa fulani hawajabaguliwa pia. Huu mmoja hasa umewezekana vipi hasa? Imekuwa ni kitu kigumu sana kwenye sanaa hasa filamu na muziki pia kwa jumla.
Mi naamini hiki kitu hakikuanza tu mara moja pap, nafikiri kulikuwa kuna mchakato na naamini huo mchakato pia umechukua muda mrefu sana. Kwa hiyo nafikiri kila mtu aliweza kuelewa na kuguswa, na ndio maana umeona engo nyingi au watu mashuhuri na maarufu na watu tofauti tofauti wameweza kushiriki. Kwa hiyo sio kitu cha mara moja au kitu ambacho kimefanyika tu asubuhi kikaonekana tu mchana. Ni kitu nafikiri mchakato umefanyika, na ndio maana leo hii umeona hii kitu ambacho kimefanyika.
Okay, sawa.
Yeah.
Wasanii ambao wametangulia mbele za haki ambao pia wameacha alama kubwa ni miongoni mwa msanii wetu King Majuto.
Yeah.
Naamini miongoni mwa msanii ambao umekuwa ukimtaja kama role model na tunafahamu upendo wako kwako wewe kwake ni mkubwa sana.
Yeah. Ndio. Ndio.
Unazungumziaje pia kufika hapa na kuona bango lake imekugusa kwa namna gani?
Kwa kumuona mmoja kati ya wasanii nguli baba yangu, nimefarijika sana, lakini pia nimefarijika kuona baadhi ya wasanii wengine ambao pia nishafanya nao kazi. Uzuri King Majuto nishafanya naye kazi, na Mama Abduri nishafanya naye kazi. Kuna wengine wengi tu, kuna Kanumba, na wengine wengi kina Kolongo, wengi nimefanya nao kazi na ambao pia wametangulia mbele yake.
Kanumba pia.
Kwa hiyo mimi najisikia faraja sana, na hii itaweka historia kubwa sana katika tasnia yetu hii. Hata sisi siku Mwenyezi Mungu akituchukua basi na hii kitu itakuwa sehemu ya kumbukumbu pia. Yeah.
Ukiacha tu kwamba kuna kukumbuka kama hiki, watu ambao wengi wanauliza maswali ama huko nje kitu ambacho kinafanyika ni kuhusu mirabaha. Kumekuwa na pesa ambazo kwa wasanii ambao ishawahi kuzifanya kazi, mtu akipoteza maisha kwa hapa Tanzania na kwa kama na lako limeisha, familia haifaidiki, hakuna mtu ambaye anayepata labda chochote kitu, labda sasa hivi itokee. Pengine kipi ambacho unakiona kifanyike hasa ili hawa watu wanapokuwa wanatangulia mbele za haki, kwa maana ya wasanii, ni kipi kifanyike ili familia ama watoto wao waendelee kufaidika pia?
Mimi ninachoamini serikali kupitia taasisi husika ya Baraza la Sanaa wamekuwa wakifanya hivyo kwa maana ya kutoa mirabaha, lakini nafikiri kwa hii itakuwa ni ya kitofauti, na naamini wapo na naamini watakuwa ni sehemu ya kuwafariji hata wale ambao wametangulikiwa pamoja na ndugu zao ambao pia ni wasanii pamoja na watu maarufu. Yeah, nafikiri Baraza la Sanaa, taasisi husika ambayo inatoa mirabaha kwa wasanii, nafikiri wapo, na naamini hii itakuwa ni sio tu chachu, lakini nafikiri ni sehemu pia ya kutambua kuweza kuwakusanyia wale watu husika ambao wako hapa. Wapo ambao wametangulia mbele ya haki na ndio maana tuko hapa, lakini wapo pia wasanii ambao wanafanya kazi zao na zinatambulika, lakini pia wanahitaji kupata mirabaha, pia wako hapa.
Una rate vipi sasa tasnia ya uchekeshaji kwenye kipindi ambacho mmeanza nyinyi na sasa hivi pia tunaona kuna wachekeshaji wapya mitandaoni na nini, na kipindi hicho nyinyi mnafanya kwenye TV. Una rate vipi kutokea huko mpaka hapa?
Utofauti upo mkubwa. Kukompea utofauti upo mkubwa kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii ambao tulikuwa tunafanya zamani kwenye swala la mafanikio ilikuwa sio sana. Tuweke tu wazi, ilikuwa sana tofauti na sasa hivi. Kwa sababu zamani kwanza kulikuwa tunatumia TV za chogo. Zamani kulikuwa hamna mitandao kama ambavyo sasa hivi tupo hapa. Zamani ilikuwa ni ngumu wewe kusema unafanya kitu sio Dar es Salaam, hata kama uko wapi Shinyanga huko, mtu akakuona. Yani imetuleta karibu sana kiasi kwamba imetia uwepesi kwa wasanii generation, new generation kuweza kufanya chochote kile ghafla watu wakakuona. Kikubwa tu ni kwamba uwe na content ambayo itaendana na dunia inataka nini, unaona? Kwa hiyo tofauti mkubwa upo sana. Lakini pia mimi pia nashukuru kwa kuweza ku maintain Kutoka kule mpaka sasa hivi. Ingawa nashukuru pia hata new generation naona kama mimi ni mwenzao. Kwa hiyo napambana nao hivyo na hivyo tunakwenda. Yeah.
Na kwenye new generation kama ambavyo umesema comedy, ni yupi ambaye pengine labda anakuvutia sana ama unaona huyu ana kitu cha utofauti na nyinyi?
Mimi huwa sipendagi unazi. Mimi ukiniuliza kuhusu msanii gani wa new generation, shusha basi chini jomba. Ukiniuliza msanii gani wa new generation wanafanya vizuri ni wengi. Naweza nikakutajia pia kwa majina. Yaani sio kusema eti ni mmoja, wengi. Kuna kina Nanga, kuna Zito, kuna Mlewa, kuna Leonardo, vijana wote washikaji zangu wadogo zangu wa Cheka Tu, Watubaki, umeona wote huko. Kwa sababu ndio wapo katika hii nani platform hii na wapo katika hii pipeline. Kwa hiyo na sisi kama wakongwe au kama mimi huwa naangalia, na ndio maana hata mimi nikiona kuna mtu kwenye hii new generation ananifaa kwenye nafasi fulani, lazima niende naye sawa, lazima nifanye naye kazi. Na umeona, nimeona kwa baadhi ya wasanii ambao wanafanya nao kazi, yes. Mimi niko hivyo. Kwa hiyo wanafanya kazi vizuri na ndio wasanii ambao hata mimi pia nawaangalia kwa sababu kwenye hii dunia yao, na lazima sisi ambao ni wakongwe lazima tuende nao sawa. Mfano mdogo wanaonaga kwa mtu kama nani, Professor J, Mwana FA, kina AY, huwa wana kwenye ukongwe wao wanachukua vijana ambao wako katika dunia hii na mmeona.
ST Bongo, nyumbani kwanza.